Ese we Komba, nataka kwanza kabla hujaondoka urudie kile ulichokisema, nataka nikielewe vizuri.
Bwana afande, mimi nimeongea vitu vingi sana bwana. Siwezi kukumbuka kipi unachotaka kusema. Yaani unataka nianze kurudia story kuanzia mwanzo au kipi hasa?
Maneno yako ya mwisho niliyoyanoti ambayo ulikuwa unazungumza hapo, umesema mtu tunayemtafuta yuko karibu sana, tena karibu na familia.
Ni sawa bwana afande. Umenikumbusha vizuri. Ndiyo nimesema hivyo.
Sasa hiyo kauli Komba, huoni kwamba ni tata? Na hiyo kauli sio kauli ndogo. Naomba basi uielezee vizuri ili nielewe.
Najua bwana afande kweli ni tata. Ndiyo, na hata mimi mwenyewe najua hivyo. Lakini sasa yani
Kwa hiyo unachotaka kuniambia hapa, huyu mtu anaweza kuwa mtu wa ndani kabisa eti?
Yes, hivyo hivyo bwana afande. Yes, kabisa kabisa. Yani ndiyo na hiyo ndio sababu haonekani.
Sasa hapa nataka kujua una mashaka juu ya nani? Unitajie jina.
Hapo kwenye majina hapo. Mimi ndo kipepe mnyegezo changu nitakituliza hapo. We. Majina ni hatari bwana. Mimi sitaki kutaja majina. Ila bila yani bila kuwa na ushahidi. Kwa kweli kutaja majina hiyo inakuwa hatari bwana afande. Lakini nitaonyesha njia. Nitaonyesha njia. Kweli kabisa nitaonyesha njia.
Sasa kama jina limekushinda tu kutaja, hiyo njia utaonyesha njia gani?
Wewe afande humfahamu huyu mtu vizuri. Ndio maana unang'ang'ania majina yake. Mimi nakwambia ukweli. Yaani mtu huyu ana uwezo wa kubadilisha mawazo ya mtu ghafla. Anaonekana wa kawaida lakini anaingia kila mahali bila kushtukiwa. We, mtu hatari huyo, acha tu.
Sasa hiyo unavyoelezea hivyo ina maana yani hiyo tayari tunaelekeza kwa mtu ambaye atakuwa ni maalum sana.
Sasa kwa mawazo yako afande ulizani atakuwa kama mtu kadogodogo tu kwa kawaida kamtaani. Mtu maalum ndio. Yeah. Na huyo mtu anacheza na mchezo wa akili yani. Mchezo wa akili ndio mambo yake.
Sawa, mimi nimekuelewa. Najua unaogopa, lakini basi tuachie tu sisi, tutaanza kumfuatilia kwa karibu sana tena sana.
My lord.
Yaani kwa sasa kwa kweli nimefikia mwisho. Kila nikifikiria, kila njia nikiifikiria inanirudisha sehemu moja. Hivi huyu Asha huyu ananionaje mimi Asha? Hivi Asha wewe ni nani hasa? Yaani nimekaa hapa nyumbani peke yangu ninakutafakari wewe tu. Yaani huyu Asha huyu na kama kweli wewe ndio yaani wewe unahusika na haya mambo, basi maisha yangu yote yamekuwa uongo. Na nikigundua hiki na nitachunguza tu. Anajifanya kujificha jificha, lakini namhisi kabisa 100% atakuwa na kitu huyu. Ngoja tu. Nitaanza kazi yangu rasmi.
Aise Komba, kumbe umetoka polisi. Aise karibu sana. Yaani alo, nilikuwa nakuwaza. Hey, acha tu. Vipi za huko?
Kutoka nimetoka baba, lakini mambo yameanza nakwambia. Yaani yameanza kubadilika, yameanza kubadilika. Mambo sio mambo.
Mbona sasa sikuelewi vizuri na yeye rafiki yangu Komba? Hebu nyosha basi mambo nielewe. Yaani kwa namna gani?
Kwani hapa tunazungumzia nini? Si mambo ya polisi. Wameanza kuelewa yani kuwa huu mchezo ni mkubwa kuliko wanavyodhani. Kwa hiyo wanaanza kupekenyua mambo.
Lakini yote tisa, jambo la msingi hapa ni wewe umewaambia nini?
Kwani wewe unataka niwaambie nini? Na kwa nini? Wewe jua tu nimewaambia ukweli wote, lakini sio wote kabisa.
Sasa wewe Komba, yani wewe unawaambia ukweli wote ukiwa na mantiki gani? Yani kwa nini?
Wewe na hebu tulize hicho kichwa mdundiko bwana. Sijasema nimesema ukweli wote. Sijasema wote kabisa, yani kuna mengine sijasema. Yani kwa sababu bado sina ushahidi kamili.
Okay, sawa, nimekuelewa. Sasa vipi kama siku nyingine tena utaenda tena polisi? Utakuwa na ukweli gani? Yani unamshuku nani?
Ninayemshuku mimi ni mtu ambaye wewe uko karibu naye sana.
We jamaa unasema nini?
Kwani hujasikia? Uko karibu naye sana. Au unataka nirudie tena mara ya tatu? Uko karibu naye sana.
A few moments later.
Halo, ninahisi mambo yamebadilika. Yaani yanabadilika hivi.
Asha, Komba ameanza kuwasogeza karibu. Hata mimi hilo nalijua na nimeshaanza kulifuatilia.
Nimegundua hilo pia.
Basi hakikisha unafanya hatua ya mwisho. Hakikisha unafanya hatua ya mwisho.
Hatua gani?
Asha, fanya kuondoa mashaka yote. Fanya mchakato wowote ule ambao unaweza kuondoa mashaka.
Jamani, yani kwa namna gani? Mbona sielewi?
Fanya hivi, mpe mtu ukweli lakini si ukweli wote. Hakikisha kwamba hapati ukweli wote.
Na nani apate ukweli huo sasa? Mbona hapo ndo sielewi?
Kwani habari hii inamhusu nani? Ninayemzungumzia hapa ni Chikunde. Ukweli huo aupate Chikunde.
Jamani, Chikunde tena. Hawajui Chikunde ndo ananiletea matatizo tena mimi jamani.
Asha, Asha, leo sitaki tena mizunguko shoga yangu. Nataka uende kwenye pointi moja kwa moja, mizunguko Sawa shoga yangu Chikunde, hata usikasirike mama. Yaani hata mimi pia nimechoka kujificha. Haya, wote kama tuko kwenye pointi moja. Haya, niambie ukweli, wala hata usinifiche. Haya, niambie. Chikunde, yani haya yote sio kama jinsi ambavyo unafikiria wewe. Ukweli ni kwamba hii yote sio kama unavyofikiria wewe. Haya basi niambie ilivyo. Sasa mbona unasubiria subiria? Niambie. Chikunde, iko hivi, yani kuna watu wakubwa nyuma ya haya yote. Watu ambao hata mimi siwajui. Yani hilo nalo linanipa tabu wakati fulani. Sasa na wewe uko wapi kwenye hilo? Na mimi nataka kujua wewe uko wapi kwenye hilo. Chikunde shogangu, mimi ni kiungo tu, yani ni kiungo tu, wala sio mtu wa muhimu hivyo. Swala hapa ni unielezee Asha, we ni kiungo kivipi? Yani ni kiungo cha nini? Mimi na act tu hapo katikati, yani ni kiungo cha kufikisha taarifa na kuelekeza mambo. Aha, kumbe na ina maana wewe pia unahusika? Chikunde, lakini yani lakini si kama unavyofikiria, yani sio kama unavyodhani. Una maana gani sasa unavyosema kwamba si kama ninavyodhani? Yani nadhani nini? Yani Chikunde mwenzio, mimi sifanyi kwa hiari, ninafanya kwa sababu sina chaguo, ndio maana. Sasa Asha, mbona hiyo sio sababu sasa jamani? Ndo nini sasa hivyo? Yani huna chaguo kivipi? Chikunde, mimi ndo sababu yangu pekee nilionayo kwa sasa. Yani sina chaguo hivyo hivyo. Sasa hapo ulipo, kwa hiyo unaamua nini? Chikunde, sina cha kuamua, na kama nitaacha basi mimi ndiye nitakayefuata kushushwa chini, kuangamizwa. Jamani, kuangamizwa?
My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.